Moja kwa moja kwanza twende tukauelezee mpambano wa leo ambao unaenda kutokea tena katika viwanja hivi hapa ambapo unakuwa pambano la kisasi kwa mara nyingine tena. Twende kwanza tukalielezee pambano la leo.
Mi sina utaalamu sana na boxer, lakini naweza nikasema kwamba ni pambano ambalo mimi nilikuwa natamani kuliona kwa sababu hata jinsi alivyopoteza mara ya kwanza Tony Rashidi niliona kabisa kwamba ni kitu ambacho kimetokea tu kama ni bahati mbaya, ni kwamba uwezo wake mkubwa na ana uwezo wa kumpiga yule mchizi. Kwa hiyo ni mwana ambaye anakimbia kimbia tu sana. Kwa hiyo Tony ile ikawa inamkata, inamfanya anapata hasira, sio tu kule, hata kwenye mpira kuna vitu kifanyiwa vinakutoa mchezoni. Kwa hiyo hilo ndio lilichangia mpaka Tony akawa akapoteza, lakini naamini kabisa Tony ana uwezo wa kumpiga yule mtu na ndio maana tuko hapa.
Upande wa box sasa hivi umekuwa ukifanya vizuri sana kwa upande wa Tanzania. Hatukutegemea kuona uwepo wako hapa leo Dulla Makabila katika mapambano haya, lakini tumefurahishwa kwamba Watanzania tunasapotiana kila kitu, waga tunaungiana mikono. Je, una maono gani au unapenda kitu gani ambacho kiboreshwe zaidi katika upande huu wa boxing kwa Tanzania?
Kikubwa boxer tu, boxer wenyewe wapunguze starehe, sawa bwana, sababu wao tofauti na sisi. Unajua sisi hata kama tukishinda maklabu tukiwa na mambo mengi manini mastarehe ni sawa, wao shughuli zao zinahitaji sana energy. Kwa hiyo wapunguze starehe, wawe watu wa mazoezi sana, wawe serious kufikia malengo. Hicho tu.
Hicho tu.
Yeah.
Lakini pia naomba turudi upande wa pili kidogo, ni msimu wa mahaba ndindindi na huu bado ni mwezi wa mahaba. Dulla ni mwezi wa mahaba. Tumeona katika miongoni mwa watu walioonyesha mahaba ya dhati, japo watu wamekana kwenye mabango, lakini kitu ulichokifanya Dulla ni bonge la kitu. Twende kwanza ukatupe, ulifikiria nini mpaka ukafanya kitu kama kile?
Mapenzi tu. Alafu mimi kwangu ni kitu kidogo nimeona. Yaani kidogo sana kwa jinsi ninavyompenda yule mwanamke na hiki nilichokifanya ni kitu kidogo, lakini kwa sababu natofautiana labda na watu, lakini mimi ni mtu ambaye na appreciate sana yule mwanamke, amenifanyia vitu vingi vikubwa sana before hata tujamuoa. Kwa niliwishi siku kumfanyia vitu vikubwa zaidi. Kwa hichi nilichokifanya amefurahi na nitafanya vingine vikubwa zaidi. Sasa wewe ndio ujiulize kitakuwaje kikubwa zaidi ya hiki.
Watu wanasema Bwana Dulla kakamatwa
Kabisa kabisa, nampenda sana yule mwanamke sana sana, lakini mimi namwambia tu kwamba dawa zinaishaga nguvu.
kashikwa.
Akijisahau kwenye kulinyu, akili yangu inarudi, narudi nilikotoka.